Hii itawauma, lakini ndio ukweli, ameweza kuandika Mzee wa Jambia, ambapo anadai Pacome na Maxi kuwa ni free agent mpaka sasa hivi. Hii ni criminal offense. Hivi hawa wote wawili wanaweza kuwapata kwa combine fee ya bei gani? Kwa hiyo hapa unapambana na pesa yao ya usajili na ya mshahara basi. Hii ni embe chini ya mpela eti. Sema labda tajiri Mo Dewji afanye jambo, lakini Florent Ibenge akiwataka na kuwachukua hawa, kesho utasikia watu wanasema hatupandi tena boti za Azam au hatulipii tena ving'amuzi. Mpira wa nchi bwana. Nimekumbuka wakati wa lile dili la Rafael Sufi, aliweza kuandika Mzee wa Jambia baada ya kudai kwamba Pacome pamoja na Maxi Nzengeli wote hawa hawana mkataba na hawajasaini mkataba wote na klabu ya Yanga ambapo walikuwa wanakitumikia, huku akidai kwamba hawa wote manake ni free agent, kwamba wewe pesa yote ambayo utahitaji kuwapata wachezaji basi ni pesa aina mbili. Moja, utatakiwa upate pesa ya kuwasajili, yani signing fee, lakini pia upate pesa ya mshahara basi, yani hamna pesa ya kuvunja mkataba wala ya kuahirisha mkataba, kwa kuwa wachezaji ni wachezaji huru. Hivyo ni combine fee ya bei gani ambayo anaweza kuipata. Kama endapo Mo Dewji atahitaji wachezaji hao, basi itakuwa ni jambo jema sana, ila kama kocha ambaye amekuja wa klabu ya Azam atawahitaji wachezaji hao, basi itakuwa ni wamelamba dume, kwa kuwa wachezaji hao ni wazuri, na hapo utasikia mashabiki wakilalamika kwa kuwa watakuwa Azam imekuwa imejengeka kwa kocha huyo Florent Ibenge ambaye yupo kunako klabu ya Azam na atataka klabu yake iwe ni tishio kwa hapa Tanzania na bara la Afrika baada ya kuweza kusuasua kwa miaka mingi kwenye mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Hivyo kama wachezaji hao watahitajika na klabu ya Azam, basi kutakuwa na pigo kubwa sana kwa vilabu hivi vya Kariakoo.